Hapa hivi kwa maana hii antimicrobial resistance au usugu wa vimelea vya dawa vya vijidudu kwa dawa inajumuisha, ni multisectorial, inajumuisha usugu kwa binadamu, kwa mimea, lakini pia kwa wanyama. Hasa kwa mfano kuna dawa inaitwa penicillin G. Hii inatumika kwa cattle na swine, kwa ng'ombe na kwa nguruwe. Hasa kuna kitu kinaitwa withdrawal time, muda ambao baada ya huyu mnyama kutumia ile dawa anatakiwa akae bila kutumika, yani bila kuliwa, bila kuchinjwa. Ambao kwa hawa wanyama wawili, ng'ombe na nguruwe, ni siku 14. Sasa let's say mtu ametumia yani ng'ombe amepewa hiyo dawa, hiyo penicillin G. Alafu within 3 days mtu akaja kumchinja. Maana yake wale zile strain ambao ni kama wale vijidudu wenye resistant na ile dawa, wenye resistance na ile dawa watahama kutoka kwa yule ng'ombe au yule nguruwe kwenda kwa mwanadamu. Maana yake hapo umehamisha ile resistance kwa ile dawa. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwamba kutumia dawa za kutibu wanyama kuja kwa binadamu.
Sababu nyingine?
Sababu nyingine ni matumizi mabaya ya antibiotic, dawa za kutuliza maumivu. Kwa mfano, mtu akihisi homa kidogo anachukua hizo antibiotic kama Panado, anameza hivyo. Hasa inapelekea vile vijidudu kuwa resistant to that medication. Lakini pia kwa swali lako la pili, tunafanyaje sasa kuondokana na hii changamoto?
Hiyo changamoto?
Kuondokana na hii changamoto, Shirika la Afya Duniani kushirikiana na Shirika la Chakula la Umoja wa Mataifa FAO pamoja na Shirika la Utunzaji wa Mazingira OIE wamekuja na mpango kazi wa afya moja au One Health, ambao huu wenyewe ni kwa ajili ya kuunganisha hizi discipline tatu ambazo ni afya ya binadamu, afya ya wanyama pamoja na mazingira, kwa ajili ya kuondokana na hii changamoto ya usugu wa vijidudu. Ambapo hapa kwa sasa, kwa nini tuunganishe hizi discipline zote tatu? Kwa sababu huwezi kuzungumza afya ya binadamu peke yake, kwa sababu binadamu anaishi ni interactive na mazingira, lakini pia ni interactive na wanyama wa kufugwa na wale ambao wa msituni, wote kwa pamoja.
Asante daktari. Labda turejee kwako Misa Bilali Alani, kama niko sahihi.
Eric.
Eric, sawa.
Ndio.
Eric Vincent. Labda unaweza ukatuambia ulaji sasa wa nyama ya ng'ombe ama nguruwe ambaye ametumia hizi dawa unaweza kusababisha usugu wa dawa kwa binadamu?
Ni kweli kabisa.
Kivipi?
Labda ningeanza kwa kufafanua kutokana na utafiti uliofanyika hapo mwaka jana na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili. Ndio. Walifanya utafiti katika jiji la Dar es Salaam na wakagundua kwamba idadi kubwa ya kuku wanaochinjwa siku chache kabla ya kuchinjwa wanakuwa wametumia dawa hizi za antibiotics na hususan ni tetracycline, ambayo sasa hii dawa antibiotics ikishaingia kwenye akishatumia mnyama huyo, kwa maana ya kwamba kama ilivyokuwa ikizaka kangu hapo, kuna ile withdrawal time, kuna muda specific ambao kiumbe yule anapasa akae kabla ya kuchinjwa. Kwa maana ya kwamba akichinjwa kabla ya ule muda, basi antibiotics zile zinaenda kubaki ndani ya mwili wa yule kiumbe, na mlaji wa kawaida, kwa maana binadamu, atakapokuja kutumia nyama ile, basi yeye pia atakuwa amepata nini? Amepata usugu wa vimelea hivyo kwa dawa. Lakini pia sio tu usugu wa vimelea hivyo kwa dawa, lakini pia kuna athari kubwa sana, hasa saratani. Na saratani pia inasababishwa kwa kiasi kikubwa sana na tatizo hilo.
Dr. Georgette Josephat, lakini pia tunaye Eric Vincent, yuko pia Bilal Alawi. Wote hao tunao hapa studioni tukizungumza kuhusiana na usugu wa dawa. Labda tukirejea kwako Eric sasa, kwenye mbali na athari hizi za magonjwa ambayo umeyataja, ni athari gani ama ni changamoto gani kubwa ambayo binadamu anaweza kuipata endapo atakuwa na hiyo changamoto ya usugu wa dawa?
Changamoto ama athari ambazo binadamu wanaweza kuzipata kutokana na usugu wa vimelea hivi kwa dawa. Mara nyingi changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Changamoto hizi zipo katika upande wa uchumi, lakini pia zipo katika upande wa familia kama familia na afya kwa ujumla. Kwanza ningeanza kwa uchumi. Uchumi wa taifa na dunia kwa ujumla unadhoofika sana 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 kutokana na janga hili. Nikiwa na maana gani? Wagonjwa wengi ambao wanapata maambukizi yanayotokana na usugu wa vimelea hivi kwa dawa, mara nyingi hukaa muda mrefu sana hospitalini. Inawalazimu kukaa muda mrefu sana hospitalini wakipatiwa matibabu. Yaani kuna matibabu ambao wanahitaji au karibu zaidi, kwamba muda mwingi wakae na madaktari waweze kupatia tiba hiyo. Sasa unakuta mtu labda anafanya kazi zake, ni mfanyabiashara, labda ni mkulima, hana muda tena wa kurudi shambani kufanya kazi, hivyo anashindwa kuzalisha mali, na kinachotokea hapo ni kwamba uchumi unashuka, uchumi wa familia, lakini pia uchumi wa nchi. Lakini pia nije katika swala zima la afya, athari ambazo zinatokea mara nyingi ni kwamba kwa sababu ya usugu wa vimelea hivi kwa dawa, mara nyingi unashindwa, yani unapata labda umepata maambukizi ya ugonjwa fulani, lakini sasa kutokana na usugu huu uliopo ni kwamba hata kama ukitumia dawa zile au ukibadilishiwa dozi, bado kupona kwa haraka inakuwa ni tatizo. Kwa maana hiyo ni kwamba afya yako itaendelea kuwa katika hali mbaya kwa muda mrefu. Yaani kupona si rahisi kama unavyofikiria. Ni kwamba utaendelea, hali yako itazidi kudhoofika siku kadri ya siku zinavyoenda.
Asante. Tukirejea kwako sasa Dr. Georgette, unadhani ni kwa nini sasa jamii imekuwa ikitumia dawa hizi kiholela ambazo baadaye zinapelekea sasa hii changamoto ya usugu wa dawa?
Nashukuru, ila kabla sijajibu nitaomba niongezee kwenye athari za usugu wa dawa hasa upande wa kiafya. Ni kwamba ukipata maambukizi na hiyo antibiotic ndo hiyo dawa imekuwa sugu kwa ajili ya hali yako, inamaanisha hautaweza kutibika. Kwa hiyo inaweza ikasababisha kifo kwa sababu una ugonjwa ambao hauwezi kutibika na hiyo dawa. Na pia kwenye mambo kama ya watu wenye saratani au watu wa kufanyiwa upasuaji, lazima wapewe antibiotic kwa ajili ya kuzuia maambukizi. Sasa kama kuna usugu wa dawa inakuwa inaleta changamoto. Upasuaji unakuwa una athari kubwa, pamoja na mtu anayefanya tunasema chemotherapy anakuwa yupo kwenye risk kubwa ya afya kudhoofika. Na kujibu kwa urahisi swali lako ulioniuliza kwamba kwa nini watu wanafanya hivyo, kunaweza kuwa kuna majibu mengi, lakini kwa anayeweza kujibu ni kwa sababu ya mazoea. Mtu ameshazoea kwamba nikiwa naumwa dalili hizi napewa dawa hii, na pia mazoea meaning kwamba watu kwa sababu ya uzoefu wa kuumwa au experience ya mtu mwingine, mtu anadhani mtu yoyote anaweza akapewa hii dawa. Mfano, unaumwa kitu fulani, mtu anakushauri kwamba unaweza ukaenda pharmacy ukapewa hii dawa. Na kwa kawaida kama tunavyofahamu kweli, ukienda pharmacy, famasia naye anajua ni mtaalamu wa afya. Kwa hiyo anajua kwamba ukiwa una shida hizi hizi na hizi ni dawa hii. Lakini kitu ambacho watu hatuelewi ni kwamba hatutoi dawa kwa sababu ya mazoea. Ukija unaumwa, tunakupima damu ili kujua wewe unaumwa kitu gani. Unaweza ukawa una symptoms, mfano kama unaumwa kichwa, lakini wewe unaweza kuwa unaumwa kichwa una shida nyingine, mwingine anaumwa kichwa na shida nyingine. Kwa hiyo bila vipimo inakuwa ni vigumu sana kujua ni dawa gani itakufaa. Ndio maana tunawashauri watu wote lazima uandikiwe dawa na daktari, kwa sababu daktari anakuandikia dawa baada ya vipimo.
Sawa, daktari anakuandikia dawa baada ya vipimo. Kwenye eneo lako sasa la uwajibikaji kwenye majukumu yako ya kazi, mara kadhaa umewahi kukutana na changamoto hii, na baada ya kukutana nayo ulifanya nini?
Hii changamoto kusema kweli nimekutana nayo sana, kwa sababu utakuta, okay, nitaongelea kama zamani Ilikuwa kuna kipimo kinaitwa full blood picture, unapima tu ile damu ya kawaida, tunaona kwamba wewe okay. Ngoja nianze, utanisamee kidogo, naanza upya. Tukiongelea usugu wa dawa vimelea, kuna bakteria, kuna virusi, kuna parasites mfano kama malaria, afu kuna fungus. Kwa hiyo tunavyoongelea antimicrobial ni yote kwamba kunaweza kuwa kuna usugu wa antibiotic ambayo ni dawa ya bakteria, antiviral ambayo ni dawa ya virusi, antifungal ambayo ni dawa ya fungus, pamoja na antiparasitic mfano kama dawa za malaria. Shida sasa baadaye kubwa inakuja wakati umeotesha dawa zote tunaziita first line, zinaonyesha kwamba hazitibu hiyo tatizo. Dawa inatibiwa na dawa, yani tatizo linatibiwa na dawa moja ambayo ni kali sana, ambayo unajua ile wanavyosema ukipewa dawa hii haifanyi kazi unaongezewa. Sio kwamba unaongezewa dozi, unaongezewa dawa ambayo ina nguvu zaidi. Kwa hiyo utakuta hiyo dawa ambayo unapewa yenye nguvu zaidi, hiyo ndo dawa ya mwisho. Kwa hiyo utakuta hiyo ina risk. Kwa hiyo inaweza ikafanya kazi na huwezi kujua huyo mtu anaweza akapata usugu tena wa hiyo dawa. Na pia kitu kingine alichoongelea hapa Dr. Vincent ni kwamba shida ya fedha. Hizo dawa zinakuwaga ni ghali sana. Kwa hiyo utakuta familia au jamii inaingia kwenye shida ya kifedha kwa sababu ya kulipia antibiotic tu.
Labda nataka nifahamu Dr. Georgette hapo, hili tatizo kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro ni kubwa kiasi gani? Takwimu zinasemaje kwenye hilo?
Kusema ukweli, kwa takwimu bado sijapata nafasi ya kukaa na kuangalia ndani ya huu mwaka au mwaka uliopita. Kitu ambacho naweza kwa ukweli, kitu nachoweza kukiongelea ni kwa experience ambayo naikuta hospitali, ambapo utakuta kwa wagonjwa mfano kama 10 niliowaona, utakuta kama 7 8 ukiwafanyia blood culture, utakuta zile dawa ambazo unategemea first line zinaweza zikatibu ni resistant.
Lakini hili tatizo ni kwa ukubwa gani? Natamani nifahamu hata kama huna takwimu za moja kwa moja, ni la ukubwa kwa kiasi gani?
Okay. Okay, kwa ukubwa tuseme kama globally kitaifa ni kama ina tatizo tu la usugu wa dawa inaweza ikawa inasababisha zaidi ya asilimia, zaidi ya mfano kama ni kati ya watu 12.7 milioni wanakufa kwa sababu ya usugu wa dawa tu. Na hapo kuna visababishi vingine ambavyo mtu anaweza kawa anafariki na kitu kingine ndo kisababishi cha kifo, lakini usugu wa dawa umesababisha yeye kufikia hiyo stage.
Nature mkoa wetu wa Kilimanjaro sasa, ni usugu wa dawa wa namna gani? Kwa sababu umegusia hapo magrupu, kuna namna hii, kuna namna hii, lakini kwa mkoa wa Kilimanjaro hapa ni kipi hasa ambacho kinachukua nafasi?
Kwa mkoa wa Kilimanjaro na kwa sehemu nchi nyingi kwa ujumla ni antibiotic ndo zinakuwa zina usugu mkubwa ukikompea na dawa nyingine.
Wewe unafikiri kwa nini?
Ni kama nilivyojibu awali, kwa sababu ya mazoea na pia kutoa dawa bila kufanya vipimo, bila ushauri wa daktari, kwa sababu utakuta okay, cha kwanza ambacho naweza nikasema kinasababisha mazoea ni ile mtu hataki kwenda, anajua akienda hospitalini anaumwa kitu fulani atakaa masaa 12 kusubiri kuonana na daktari, au anaweza akatoka hapo hana hela ya kulipia vipimo vya aina fulani, au anaweza akaenda anajua tu anaumwa kichwa lakini akaambiwa mfano afanye x-ray. Kwa hiyo ni vitu vingi, kwa anajua ni shortcut gani naweza nikapita. Na kama nilivyosema, wataalamu wa afya, mfano kama mfamasia ni mtaalamu wa afya pia anaweza kawa anajua. Kwa hiyo unaweza ukaenda pharmacy ukawa una shida fulani akakupa dawa, lakini anakupa dawa bila kujua kisababishi cha hiyo shida ni nini.
Boda boda.
Bana DSTV tunawashukuru sana, lakini pia tunashukuru na Vodacom. Hapa tunamalizana bana na ndugu zetu ambao wametufikia hapa studio serikali ya jioni. Nataka tumalizie tu hapo dokta. Tunajua kabisa wataalamu hawa wa pharmacy na wenyewe ni wataalamu, lakini wanatoa hizo dawa. Na usugu huo unaendelea na wanafahamu kabisa. Nini ambacho unaweza ukasema hapo?
Okay, nachoweza kujibu ni kwamba of course kunaweza kuwa kuna majibu mengine mazuri, lakini kitu tutajua kwamba ni tatizo mpaka litokee, si ndio? Kwa hiyo ndio maana kitu tunachokifanya hapa tunajitahidi kuwaelimisha kwamba mnapofanya hivi madhara yake ni haya na ni makubwa kiasi hiki. Kwa hiyo namna moja ya njia ya kuzuia usugu wa dawa ndo kama tunavyoanza hivi kuwatolea elimu kwamba uhalisia ni huu hapa, mkifanya hivi na hivi athari zake ni hizi na hizi. Kwa hiyo tunawashauri na pia tunatamani pia kungekuwa kuna niseme policy ambayo itaweza kusaidia kuongoza kwamba ili kutoa Antimicrobial yoyote, sio ya bakteria, ya kirusi, ya nini, lazima iwe imeambatanishwa na vipimo vinavyosema kwamba kidudu ni hiki, kinaweza kikazuiliwa na dawa hii. Kwa sababu vijidudu navyo vina akili. Kama alivyosema, kunataka nigusie point ya wanyama na nini, inaweza ikawa kutumia dawa mara kwa mara inaweza kusababisha usugu, lakini pia kutokuwa na pollution. Mfano wanyama wakitumia dawa, vijidudu vinatengeneza, vinakuwa superbugs. Kwa hiyo kwenye mazingira ambayo kijidudu kinaweza kikakua, inaweza kuwa ni infection ya kwanza, lakini kikawa resistant tayari kwa sababu ya mazingira.
Sawa, nafasi ya upendeleo nimpe Bilali hapa. Tunamalizaje sasa? Unaishauri nini jamii?
Asante. Mimi kwa kuishauri jamii ni kwamba nawashauri kwanza watu waache matumizi holela ya hizi antibiotics au hizi antiviral au hizi antiparasitic drugs. Lakini pia na washauri watu kwa upana wao, maana kila mtu labda wewe umepata nafasi ya kusikiliza saa hizi kipindi, mwingine hajapata nafasi. Unaweza ukatumia muda wako kusambaza elimu ili iwafikie watu wengi, kwa pamoja tuweze kuepukana na hili janga la usugu.
Bana, shukran sana. Tulikuwa na ndugu zetu madaktari hapa kutokea chuo kile cha KCMC, Dr. Bilal Vincent pamoja na Dr. Georgette Josephat, ambao kwa pamoja tumezungumza hapa kuhusiana na usugu wa dawa.